Uhali gani ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya MicmacSports360, ikiwa leo ni siku nzuri kabisa ya tarehe 8 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021, tukikutana kwa mara nyingine viwanjani nikikuletea utabiri wangu wa kikosi cha klabu ya Yanga itachoipiga siku ya Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021 kwenye dabi ya Kariakoo walichokipiga na klabu ya Simba wanamsimbazi hao siku ya tarehe 11 ya mwezi huu wa 12 ya mwaka huu 2021, ikiwa ni mchezo wa raundi ya 8 ligi kuu Tanzania bara almaarufu NBC Premier League. Kwa sasa tutaangazia wale wachezaji ambao wanaonekana wanapewa nafasi kubwa kabisa ya kuanza kwenye kikosi na utabiri wangu wa kikosi cha klabu ya Yanga kitachokipiga dhidi ya klabu ya Simba siku ya Jumamosi. Namba 1 namuona anapewa nafasi ya kusimama golini ambaye hana mpinzani, ni golikipa namba 1 kwa sasa klabu ya Yanga ambaye ni Mali huyu, ingizo jipya kabisa kikosini mwa Yanga kwa msimu huu, si mwingine ni Djigui Diarra. Diarra amekuwa akionyesha kiwango kizuri akiwa na clean sheet 5 sasa kwenye michezo 7 ya ligi alocheza. Namba 2 namuona anasimama ingizo jipya tena kikosini mwa Yanga, huyu si mwingine ni beki Kisiki kutoka Kongo, alisajiliwa na klabu ya Yanga kutoka timu ya AS Vita ya nchini Kongo DR. Usi mwingine ni Shaban Djuma. Hamna ambaye ajui ubora wake akiwa dimbani. Ni beki anakufeva vitu vingi, anakaba, anapiga krosi, anapiga chenga na kila kitu, ni beki aliyekamilika. Namba 3 namuona anasimama kijana bwana mdogo kabisa, usi mwingine ni Kibwana Shomari. Amehamishwa kutoka namba 2 mpaka namba 3 kwa sababu ya ujio wa mchezaji Shaban Djuma, lakini huoni mapungufu, huoni pengo lolote ambapo Kibwana Shomari akiwa uwanjani akisimama kwenye nafasi ya 3 akicheza kama beki wa kushoto. Amekuwa akifanya vizuri, amekuwa akiaminiwa sana na kocha, japokuwa wengi hawakutarajia yale yanayoonyesha kwa sasa. Walitarajia ingizo jipya kabisa kikosini mwa Yanga kwa sasa, beki Bryson ingekuwa anaanza, lakini kocha Nabi anaendelea kumwamini mchezaji Kibwana Shomari kwa sababu unaona amecheza dabi kama sio 3 4 kwa mpaka sasa hivi, kwa hiyo ana ukomavu wa mechi hizi kubwa tofauti na Bryson aliyetoka KMC. Namba 4 namuona anasimama beki Kisiki captain, usi mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto akisimama na mchezaji bwana mdogo Kisiki kabisa anayejiita The Shark, usi mwingine ni Dickson Job. Namba 6 namuona anasimama ingizo jipya tena kikosini mwa Yanga, usi mwingine ni beki Kisiki kutoka Kongo DR. Huyu mwingine sio mwingine ni Yannick Bangala. Yannick Bangala ni beki mzuri, beki Kisiki ambaye ameonyesha ukomavu ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa. Walimkosa mchezaji wa aina hii kwa kipindi kirefu sana, ajapokuwa msimu uliopita alikuwepo mchezaji kama Mukoko Tonombe, alikuwa akichezeshwa namba tofauti, alionyesha mambo makubwa, lakini Yannick Bangala akiwa uwanjani kwa sasa unaona kabisa mpira ni kazi rahisi, lakini ukijaribu ingia uone mbungi inavyochezwa ndani. Namba 7 namuona anasimama mchezaji wa kimataifa wa Tanzania, usi mwingine ni Farid Musa. Wengi wanashangazwa kwa nini Farid Musa anaanzishwa kwenye michezo kama hii, lakini kumbuke mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii ilipokutana Simba na Yanga, aliasisti na kuifanya klabu ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba na kutoa ngao hiyo ya jamii, akitoa assist kwa kumpa mchezaji ingizo jipya kikosini mwa Yanga Fiston Mayele na kufunga bao hilo lililodumu kwa dakika zote 90. Namba 8 namuona anasimama, wenyewe wanamuita Dr. Khalid Aucho. Mchezaji huyu amekuwa na performance nzuri sana akiwa kikosini mwa Yanga, ni ingizo jipya, lakini ukimuona unaweza dhani alikuwepo misimu zaidi ya miwili au mitatu nyuma iliyopita. Uchezaji wake anacheza kitimu, anapiga pasi ndefu zenye uhakika wa kufika kwa asilimia 90. Amekuwa mchezaji ambaye anakaba, anadribble mipira, anapiga pasi ndefu ambazo zenye macho, anapiga kevu nyingi. Ni mchezaji anayekufeva uwanjani kwenye nyanja zote akiwa dimbani, hasa akisimama na mchezaji Bangala Yannick, wamekuwa wakielewana sana kama watu waliocheza kwa muda mrefu. Namba 9 namuona anasimama mchezaji Fiston Mayele, ingizo jipya kabisa kikosini mwa Yanga, mchezaji ambaye amefanya vizuri mpaka sasa kwenye kikosi cha Yanga akiwa na magoli mawili kwenye michezo ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, pia akisaidia klabu ya Yanga kushinda kwenye mchezo wa ngao ya jamii walioichukua mbele ya watani wao wa jadi mahasimu wao Simba, ambaye alifunga goli ambalo lilidumu kwa kipindi cha dakika 90 na Yanga kuibuka mabingwa wa ngao ya jamii. Na muona kabisa mchezaji huyu hana mpinzani, japokuwa nyuma yake kuna mchezaji kama Elitra Makambo, lakini amekuwa pewi nafasi kubwa kutokana na ubora wa mchezaji kama Fiston Mayele. Namba 10 nampa nafasi mchezaji mzawa kabisa wa kimataifa kutoka nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Faisal Salum Feitoto. Sina maneno, sina cha kusema juu yake. Amekuwa na msimu bora kabisa, sio msimu mmoja tu, hata iliyopita nyuma amekuwa na kiwango bora kabisa kwenye klabu ya Yanga mpaka hivi sasa. Hamna mchezaji ambaye unaweza sema anafanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga kumzidi Faisal Salum Toto kwenye misimu miwili iliyopita, kama sio mitatu nyuma. Alikuwa mchezaji bora wa msimu wa 2019 2020, akiwa mchezaji bora wa klabu ya Yanga kwa msimu ule, kutokana na kiwango chake bora kabisa. Ni mchezaji bora wa mashindano yaliyopita ya kombe la Azam Federation Cup, japokuwa Yanga, timu yake ya Yanga ilifungwa mchezo wa fainali na klabu ya Simba kwa kupoteza kwa ushindi mwembamba kabisa wa bao 1-0. Namba 11 namuona mchezaji mwingine kabisa kikosini mwa Yanga akipewa nafasi hiyo kubwa ya kwanza kikosini hapo. Huyu si mwingine ni ingizo jipya kabisa klabuni hapo, mchezaji akisajiliwa kutoka klabu ya AS Vita kutoka Congo DR. Huyu si mwingine ni Mkongo Jesus Moloko. Jesus Moloko anapata nafasi hii kwa sababu ameonyesha kiwango bora mpaka sasa ndani ya kikosi cha Yanga akicheza karibu michezo yote. Kocha Nabi na kocha msaidizi wa klabu hiyo Kaze wamezidi kumwamini mchezaji huyu na kumpa nafasi hiyo. Ikumbukwe Moloko anachukua nafasi hii baada ya mchezaji wa klabu ya Yanga kwa msimu uliopita Tuisila Kisinda kiuzwa kwenye timu ya RS Berkane ya nchini Morocco, na ingizo jipya akaletwa mchezaji Jesus Moloko ambaye ameziba pengo kabisa la mchezaji Tuisila Kisinda ambaye alikuwa mchezaji hatari na machachari ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu uliopita. Alifanya mazuri sana, alisaidia timu yake kushika na kumaliza nafasi ya pili. Ingizo jipya ili kikosini mwa Yanga Jesus Moloko ameonekana kufiti na kuziba pengo la mchezaji Tuisila Kisinda. Hicho ndo kikosi changu kwa upande wa klabu ya Yanga na utabiri wangu ambao nahisi kocha Nabi na msaidizi wake Kaze watachoanza nacho siku ya tarehe 11 ya Jumamosi mishale ya saa 11 za jioni itayopiga na timu ya Simba, mchezo huu mkubwa kabisa wa dabi ya Kariakoo, dabi namba 3 kwa ukubwa barani Afrika. Kwa kukirudia tu kikosi hiki cha Yanga, namba 1 atasimama Diarra, namba 2 atasimama Djuma, namba 3 Kibwana Shomari, namba 4 Mwamnyeto, namba 5 atasimama Job Dickson, namba 6 Yannick Bangala, namba 7 Faridi Musa, namba 8 Dr. Khalid Aucho, namba 9 Mayele Fiston, namba 10 Faisal Salum Feitoto na namba 11 atasimama Jesus Moloko. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa MicmAx360. Anakusihi utakapoangalia video zetu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment chochote juu ya habari zetu na unachokiona na kile kinachoendelea. Nakutakia utazamaji mwema.